Sasa hivi Elie Mpanzu tangu amekuja Simba, niliwahi kuambia watu ni swala la muda tu. Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji hatari zaidi kwenye ligi, watakuja kutajwa siku moja. Sasa hivi inawezekana kwa sababu bado mgeni, kuna vitu anavyoadapt, watu wanaweza wakawa wanamuona ni mchezaji wa kawaida, lakini namna anavyokokota mpira, namna ambavyo anajua kulazimisha mabeki wafanye makosa, Mpanzu ni aina ya mchezaji ambao wanatakiwa kulindwa kwenye mchezo wao dhidi ya Namungo. Kama Juma Mgunda kuna sehemu anatakiwa aweke mkazo, ni kwenye namna gani ambavyo watamdhibiti yule Elie Mpanzu asiwe msumbufu. Unajua Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua mechi, lakini anahitaji moment ya yeye kutengenezewa na wenzake, yaani yeye ashirikiane na wenzie kutengeneza moment iwe nzuri kwenye timu.
Kwamba anacheza zaidi kitimu.
Anacheza zaidi kitimu. Elie Mpanzu sio tu kitimu. Elie Mpanzu ana uwezo wa kucheza yeye kama yeye pia. Elie Mpanzu ana uwezo wa kushambulia katika hali ambayo timu yote inakuwa imekubali kwamba sasa hapa jamani, hebu tumpeni Mpanzu. Nakumbuka kuna kipindi ilifika wakati timu ya taifa ya Ufaransa, kocha wao mkuu alikuwa anawaambia we mpira ukikushinda mpeni Zinedine Zidane. Ndio kitu yeye anajua atafanya nini.
Atajua afanye nini.
Ndio kitu ambacho sasa hivi kiko kwenye klabu ya Simba. Yule Mpanzu ako naye pale. Mimi ningekuwa Fadlu Davids, ningekuwa na wachezaji wangu, oya jamani, ukiwashinda huo, mkikosa pa kuupeleka, nyi mpeni Mpanzu.